NEMU Media, kituo nambari 2 nyuma ya hakuna, kwa kupasha yanayochipuka na yanayojiri kwenye ukumbi wa kisiasa. Hujambo na kukaribisha kwenye meza yetu ya ripoti. Mtazamaji wangu, ningependa nikufahamisha ya kwamba hakuna jinsi ambayo Rais William Ruto atashinda uchaguzi wa mwaka 2027, sababu kuu ikiwa ni kwa kuungwa mkono na kinara wa ODM Raila Odinga. Kwa nini nikueleza hivi? Ningependa usikiliza maneno aliyoweza kuzungumza EDWIN SIFUNA ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ODM chini ya uongozi wake Raila Odinga, akiwa katika mazungumzo na runinga moja hapa nchini siku ya leo.
Yesterday I urged and asked the members of ODM, you can just wait for Raila to come. You can just wait for Raila to come. Some of this riffraff saying, oh, we will support William Ruto because he shared a vehicle with Raila Odinga. Are you telling me if William Ruto had driven off and left Raila there, there would be no vehicle to take Raila to that venue? We need to be serious as a party. So when you see these people talking, listen to the leadership of the party. We can just wait for Baba to come. And I want to, he knows ODM. The value you attach to an endorsement by, say, we pick a name, is zero, because those people, at the end of the day, are loyal to Raila Amolo Odinga. The day Raila stands up and says, we are going for this seat, none of those people votes Ruto, Ruto will still lose. I have said it here and I repeat it. So I want to make it very clear that as a party, we do not support either the internal affairs or the way the external affairs of this country are like-minded. Political parties that are pro-people, people who can manage a country. You are not going to force us into an alliance with incompetent people. And it has been demonstrated that the Kenya Kwanza government is the most incompetent. So far.
Kulingana na EDWIN SIFUNA, chama cha ODM ni chama chenye utaratibu na chenye msimamo thabiti, na kwa hakika wanachama wake ni waaminifu kwake Raila Odinga. Hivyo basi amejitenga na uvumi wa kwamba Raila Odinga ataunga mkono Rais William Ruto kwenye azma yake ya uchaguzi wa 2027. Aidha, Sifuna amesisitiza ya kwamba bado hawajui nini kitajiri kwa kuwa Raila Odinga hajapeana mwelekeo rasmi, na pindi tu atakapotoa ujumbe basi wanachama watafuata, ila tu ni kwa jambo moja ambalo ni kuunga mkono Rais William Ruto kwenye uchaguzi wa mwaka 2027. Hata ingawa Sifuna amesisitiza kuwa ni msimamo wake wa kibinafsi wa kutompigia Ruto kura kwa kuwa hakuna jinsi ataweza kushinda. Aidha, Sifuna ameeleza kuwa chama cha ODM kitajihusisha tu na watu ama viongozi wenye mawazo sawa ambayo ni kukomboa taifa la Kenya kutokana na utawala wake Rais William Ruto. Je, huenda hii ni dokezo la kwamba ODM wataungana na Wiper Party chini ya uongozi wake Kalonzo Musyoka, ikizingatiwa ni mojawapo wa chama chini ya muungano wa Azimio ambao unaongozwa na Raila Odinga. Vyanzo vya kuaminika zinaarifu kuwa kuna kila thibitisho la kuungana na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na kiongozi wa chama cha DAP Eugene Wamalwa. Matamshi ya EDWIN SIFUNA imezua hisia mseto mitandaoni ya kijamii wakijibu chapisho kwenye Twitter. Nikinukuu moja hapa, amechapisha na kusema, "Too much speaking, I doubt if Sifuna will be an ODM senatorial candidate in the next election. He seems to be more outside than inside." Mwingine hapa kachapisha na kusema, "Sifuna, he knows what he is doing very well. I'm sure he knows something that the rest of us don't know." Mtazamaji wangu, kabla nikuache na baadhi ya chapisho zenye hisia mseto, nijuze maoni yako kwenye comment section ya iwapo ufuasi mkubwa ambao Raila Odinga huamuru unaweza kuenda kinyume na matakwa yake Raila Odinga. Pia na kuomba ukumbuke kubonyeza subscribe button chini ya chapisho hili.